الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على الإسلام والسنة وعلى منهج سلف الأمة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa leo ni siku yetu ya kwanza baada ya kustopisha darsa takriban kwa wiki kadhaa kutokana na safari ambayo tulipeana taarifa tutatoka kidogo tutakwenda. Walillahi alhamdu, huko tumekwenda salama na tumerudi salama, na tayari katika msikiti wa Masingini tumekwisha kufungua darsa katika wiki iliyopita, na leo biidhnillahi alkarim tunaifungua darsa yetu ya hapa. Na mfumo ambao tutautumia hivi sasa insha Allah katika darsa yetu, tutabadilisha kidogo system ya usomaji. Yani kabla ya kuingia kusoma darsa za kitabu ambacho tunakwenda nacho, tutatumia muda kidogo kukumbushana baadhi ya mambo muhimu, mambo ambayo yameonekana yanazagaa sana katika jamii zetu hivi sasa, na kwa kiasi kikubwa uchache wa ilmu huwa unachangia kuzagaa kwa mambo haya, kiasi cha kwamba haya ni mambo ya hatari ambayo wanawavyuoni wameyatahadharisha sana katika vitabu vyao na wameyazungumza kuyazungumza kubaya sana. Kwa hivyo katika kuipatiliza wiki ambayo tunasoma ili iwe imejaa faida na katika kutumia muda vizuri, tutatanguliza kwanza baadhi ya mambo ambayo wameandika wanawavyuoni katika vitabu vyao ili kuuzindua umma wa Kiislamu kutokana na kuingia katika mambo hayo. Ni mambo ya hatari sana. Na kwa kipindi hiki biidhnillahi alkarim nitakuwa ninatumia risala ambayo inaitwa Masailul Jahiliya. Hii ni risala fupi ambayo imeandikwa na Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Naye amesema katika utangulizi, qala fi muqaddimati risalatihi, amesema katika utangulizi wa risala hii ambayo tunakwenda nayo ili tupate kuona ule uzito wa jambo ambalo tunakwenda kulizungumza. Ni jambo ambalo limesheheni katika jamii zetu, lakini uzito wa risala hii, anasema hivi: hadhihi masailu, mambo haya ambayo tunakwenda kuyazungumza, ambayo tutakuwa tunatajiana kidogo kidogo, khalafa fiha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama ahla aljahiliyati alkitabiyina walummiyina. Mambo haya Mtume sallallahu alayhi wasallama amewakhalifu katika mambo haya ahla aljahiliya, wale watu wanaoitwa kwamba ni watu wa zama za ujinga, watu wa zama za ujinga, wakiwemo alkitabiyina, Mayahudi na Manasara, wa alummiyina, pamoja na alummiyina, wale Waarabu ambao walikuwa hawajapata mtume yoyote, hawajui kusoma vitabu wala kuandika chochote, ile mila yao wamekulia katika mazingira hayo. Katika zama hizi palikuwa pakifanyika mambo ya ajabu, mambo mazito, ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallama kabla ya kutumwa utume alikuwa akiyashuhudia mambo yale, na baada ya kupewa utume sallallahu alayhi wasallama rasmi akaja na matamko pamoja na vitendo ambavyo vinaonyesha Muislamu anatakiwa kwenda kinyume na mambo wanayokwenda nayo watu hawa katika zama hizi. Na ndipo kuna kauli inasemwa, asiyeujua ujahilia, asiyeujua ujinga, Asiyejua mfumo wa maisha waliokuwa wakiishi watu kabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kupewa utume hawezi kuona ladha na thamani ya Uislamu. Huu Uislamu anaweza akaona ni kitu cha kawaida, ni kitu cha madufu, ni kitu cha ngoma. Ikifika mfunguo sita watu waingie barabarani wabie mangoma, ikiingia mwaka mpya watu wakakodi ngamia wafanye wazunguke mitaa. Yani Uislamu utaonekana ni upuuzi upuuzi, mchezo mchezo hivi, kwa sababu watu hawajui katika zama za jahilia mambo yalikuwa yanakwenda vipi. Wasipojua watu thamani, uzito wa ujinga ule, hawawezi kujua thamani ya Uislamu tulionao hivi sasa. Wanaweza kuona dini ya mchezo mchezo tu. Sasa shekhe anasema haya mambo haya ambayo tunatajiana hivi sasa, mambo haya ni katika mambo ambayo kuonyesha uzito wake, khalafa fiha Rasulullahi ahla aljahiliya, Mtume amekwenda kinyume na kuwakhalifu na kuwapinga wale waliokuwepo katika zama hizo, miongoni mwao alkitabiyina, Mayahudi na Manaswara, walummiyina, na wale wanaoitwa alummiyina, yani Waarabu ambao walikuwa hawakupewa mtume. Mimma, haya ni katika mambo ambayo la ghina lilmuslimi an ma'rifatiha, hakuna kutosheka kwa Muislamu kuyatambua mambo haya. Hakuna Muislamu ambaye ana wasaa wa kusema mimi nishatosheka, sina haja ya kuyajua hayo. Billahi alaik, huwezi kutambua thamani ya Uislamu wako kama hujui mfano wa mambo kama haya. Ndio maana Sheikh anasema mimma, haya ni katika mambo ambayo la ghina lilmuslimi, hakuna kutosheka kabisa kwa Muislamu, asitosheke an maarifatiha, kutokana na kutambua mambo haya. Kwa nini? Kwa sababu fadhiddu yudhhiru husnahu dhidd. Kuna msemo unasemwa adhiddu yudhhiru husnahu dhidd wa bididdiha tatabayanu alashiyau, kinyume hudhihirisha uzuri wake kwa kinyume, na kwa kupitia hicho kinyume chake ndiyo mambo hubainika. Yani, ili ujue uzuri wa jambo fulani, jitahidi ujue kinyume chake. Ili ujue uzuri na thamani ya wewe kuwa na mke huyo uliye nayo, mthamini sana huyo, basi hebu kaa wasikilize wale ambao walikuwa na wake kisha wakatoka katika mazingira yale, sasa wapo katika mazingira hawana wake, tabu wanayoipata kuanzia katika huduma mbalimbali za kijamii, kadhalika huduma za kiwiliwili vile vile. Tabu anayoipata mtu, alikuwa na mke wakafanya mchezo katika ndoa yao, sasa washaachana. Basi ili ujue thamani ya hiyo ndoa yako ulionayo hiyo ambayo unaiona mimi mke wangu hivi tunagombana gombana hivi na hivi, ili ujue kwamba upo katika jambo la thamani. Huu ni mfano tu. Hebu kaa kitako na yule ambaye alikuwemo katika hiyo ndoa kisha akaichezea, sasa imekuwa yuko nje, si mwanamke si mwanamme. Tabu wanazozipata watu siku za baridi, tabu siku za joto, tabu, mashaka, mtindo mmoja. Hii ndiyo ina maana ya huu msemo, kinyume kitakudhihirishia uzuri wake kwa kinyume. Angalia hili jambo kinyume chake vipi. Ukishakujua kile kinyume chake, matatizo, mashaka ya kutokuwa na mke, utajua kumbe kuwa na mke kuna thamani sana, kuishi naye ni mhifadhi vizuri huyu. Au kinyume chake vile vile kuwa na mume niishi naye vizuri huyu. Wasiokuwa na waume wanapata tabu. Kwa nini? Fabidhiddiha, kwa kupitia kinyume chake, jambo fulani kile kinyume chake, tatabayanu al-ashya'u, ndiyo mambo huwa yanabainika. Kwa hiyo kama ni hivyo, ukijua bid'a hatari yake, utajua thamani ya kushikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukijua shirki uzito wake, utajua thamani ya kuwa katika tauhidi. Hivyo hivyo kila kitu kwa kinyume chake. Sasa Uislamu huu ili ufahamu wewe upo katika position gani hivi sasa, na usifanye maskhara katika dini ya Uislamu. Ukiambiwa usilete mchezo, kaa kitako, isome dini, ifuatilie vile unavyotaka. Hebu jua nyuma, kabla ya dini watu walikuwa wanaishi vipi, na hasara na mtihani ulikuwa unapatikana kiasi gani. Anasema fa ahamu ma fiha, basi jambo muhimu zaidi katika mambo ambayo fiha yanapatikana ndani yake, katika hayo mambo ya kijahilia, wa ashadduha khataran, Na ndilo ambalo hatari yake ni kubwa zaidi. Mambo haya yako mengi, lakini ahamu, lile ambalo ni muhimu zaidi, ma fiha, ambalo limo ndani yake, wa ashadduha khataran, na jambo ambalo hatari yake kubwa zaidi, adamu imani alqalbi bima jaa bihi rasul sallallahu alayhi wasallam. Hatari waliokuwa nayo watu wa jahilia ni kutokuamini kisawa sawa kwa mioyo yao, bima jaa bihi rasulu, kwa yale mambo aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakayafanyia mchezo. Hili ni jambo moja la hatari katika mambo waliokuwa nayo. Fa in indhafa ila dhalika, na ikiwa utaongezea katika hilo la kutokuamini kwa moyo aliyokuja nayo Mtume, in indhafa, ikiwa itaongezeka, ila dhalika, kwenye jambo hilo, istihsanu ma alaihi ahlul jahiliya, kuyaona kuwa ni mazuri yale matendo waliokuwa nayo watu wajinga, tammatil khasaratu, hapo ndiyo itatimia khasara. Hapa pana mambo mawili hapa. Jambo moja ndilo la hatari, na jambo la pili kama litaongezeka, hapo ndo hasara imetimia, ndo kifo, kifo, kifo. Jambo lenyewe la hatari ni jambo ambalo watu kutokuamini sawasawa kwa mioyo yao yale yaliyokuja nayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa katika hilo litaongezeka na hili jambo la kuyaona mazuri yale waliokuwa nayo wajinga, yale aliyokuja nayo Mtume yakaonekana hayana thamani, si mazuri, ni mambo ya kumrudisha mtu katika, yani si mambo ya kimaendeleo. Ya kimaendeleo yepi? Yale walionayo hawa Mayahudi na Manaswara. Kama mtu kwanza imani yake haiko vizuri juu ya mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hilo la kwanza ndo hatari kubwa hiyo. Halafu sio hapo, yale walionayo Mayahudi na Manaswara ambao ndio asli ya mambo ya kijinga waliokuwa nayo, yeye akazidi kuyaona mazuri kwamba hayo ndiyo ya kimaendeleo, hapo ndiyo hasara imetimia kwa mwanadamu. Kama qala taala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu mtukufu, walladhina amanu bilbatil, na wale ambao wameamini kuamini mambo ya batili, hawakuamini yale yaliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakafaru billahi, na wakamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, ulaika humul khasiruna, hawa ndio waliokula hasara sawa sawa. Walichokiamini wameamini batili, hawakuiamini haki, wakamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ulaika humul khasirun, hawa ndio ambao wamekula hasara sawa sawa. Kipande hichi cha maneno ni kipande cha maneno mafupi, lakini kinahitaji uchambuzi kidogo ili kila kipengele tukifahamu vizuri. Sheikh Fauzani hafidhahullahu ta'ala anasema, sikilizeni vizuri, asema hadhihi risalatun, hii tunayoisoma hivi sasa ambayo tunaipitia kwa ufupi ni risala, yani ni kijitabu kidogo, min rasaili Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, katika risala nyingi alizoziandika Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah. Ismuha, jina lake tu hiyo risala yenyewe ukilizingatia litakupa faida. Anasema jina lake Masailul Jahiliyati, mambo ya kijinga, allati, mambo ambayo khalafa fiha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ahla aljahiliya, amewakhalifu katika mambo hayo Mtume sallallahu alayhi wasallam wale watu walikuwa wanaishi katika zama za jahiliya. Kwa hivyo wewe Muislamu ukiyajua haya ufuate sunna ya mtume wako kuyakhalifu vile vile mambo haya, lakini kama utakuwa huyajui, huenda ukawa unaishi ndani ya mambo haya wakati mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa bidii kubwa, kwa muda mrefu amepambana kukhalifiana na mambo haya. Na yamo humu katika mitaa yetu mingi, katika haya yamo katika majumba yetu, ima kwa kutokusoma dini au kwa wakati mwingine watu wamesoma lakini wanafanya inadi, maksudi inadi. Kwa hivyo risala imepewa jina Masailul Jahiliya, mambo ya kijinga, allati khalafa fiha Rasulullahi, mambo ambayo ametofautiana ndani ya mambo hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na ahlal jahiliya, na wale watu waliokuwa wanaishi katika zama za kijinga. Risala hii tunayoisoma tashtamilu ala miati Wa 28 masala. Ni risala ambayo inakusanya masala 128. Anasema istakhlasaha rahimahullahu ta'ala min alkitabi wasunnati wa aqwali ahli alilm. Shekhe aliyeyaandika haya ameyachagua, istakhlasaha, ameyachagua haya kutoka kwenye Qur'ani, katafuta aya za Qur'ani akayapata mambo hayo. Kadhalika katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam akayapata mambo hayo. Kadhalika katika kauli za wanaovyuoni wa umma huu akayapata mambo hayo, akayakusanya akayaweka katika kitabu kimoja au risala moja, akiiita mambo ya kijinga ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amewakhalifu wale watu waliokuwa wanaishi katika zama hizo, zama za ujinga, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walgharadhu min dhalika, na makusudio na malengo katika jambo hili, tanbihul muslimin, ni kuwazindua Waislamu. Haya ndo malengo ya sisi kutenga muda wetu kusoma masala kama haya. Tanbihul muslimina ni kuwazindua Waislamu, min ajili an yajtanibu, kwa ajili wajiepushe hadhihi almasail, na mambo haya. Haya ndio makusudio. Walgharadhu tanbihu almuslimina, ni kuwazindua Waislamu, min ajili an yajtanibu hadhihi almasail, kwa ajili wajiepushe na masala haya, liannaha khatiratun jidda, kwa sababu mambo haya ni mambo ya hatari sana. Wabayana rahimahullahu, na huko ndani tunakokwenda kwenye hiyo risala akabainisha Shekhe Muhammad ibn Abdul Wahhabi Allah mrehemu, anna hadhihi almasaila, ya kwamba masala haya au mambo haya, mimma, ni katika mambo ambayo khalafa fiha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume ametofautiana ahla aljahiliyati, na wale watu waliokuwa wanaishi katika zama za jahiliya, min alkitabiyin wal ummiyin, katika watu wanaoitwa alkitabiyin waliopewa kitabu, wal ummiyin, na ambao hawakupewa kitabu, wasiojua kitu kusoma na kuandika. Ni nani alkitabiyina na ni nani alummiyina? Sheikh Fauzan anatupa faida, anasema walkitabiyuna, ukisikia hawa wanaitwa alkitabiyuna, watu waliopewa kitabu, au kwa jina wanaitwa ahlul kitabi, waliopewa kitabu. Ni nani hao? Almuradu bihim, makusudio kwa watu hao, ahlul kitabi min alyahudi wan nasara, ni wale waliopewa vitabu katika Mayahudi na Manasara. Lianna alyahuda, kwa sababu Mayahudi indahum kitabu Taurati, kwao wao kipo kitabu cha Taurati, allati anzalaha Allahu ala Musa alayhi salam, kitabu cha Taurati ambacho Allah amekiteremsha juu ya Nabii Musa. Na hawa Mayahudi mtume wao alikuwa ni Musa alayhi salatu wassalam, akateremshiwa Taurati alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo hawa wanaitwa watu wa kitabu kwa sababu mtume wao alipewa kitabu maalum cha sheria kiende kikafundishe katika zama hizo. Hiyo ni sababu. Wanasara, na hawa manaswara, indahum kitabu al-Injil, kwa wao kipo kitabu cha Injil, alladhi, kitabu cha Injil ambacho anzalahu Allahu ala Isa ibn Maryama alayhi salatu wassalam, amekiteremsha Allah juu ya Isa mwana wa Maryam, sala na salamu ziwe juu yake. Falidhalika, kwa sababu hiyo kule kuwa manaswara wamepewa kitabu cha Injil, Mayahudi wamepewa kitabu cha Taurat, kwa sababu hiyo summu bi ahli alkitab, ndio kaona wanaitwa ahlul kitab. Utakuta sana hii yatumika katika hadith. Mtume SAW salam anasema khalifu ahla alkitab, nendeni kinyume na ahlul kitab. Kadhalika Allah anasema lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi walmushrikin, hawakuwa wale waliokufuru katika ahlul kitabi na washirikina. Basi ukisikia ahlul kitab maana yake ni Mayahudi na Manasara. Mayahudi wao walipewa Taurati na Manaswara wao wakapewa Injili ambayo imeteremshwa kwa Musa na Isa. Wahum alana yutliquna ala Taurati, na wao hivi sasa wanaiita hiyo Taurati ambayo aliteremshwa Nabii Musa, wanaiita al-ahdul qadim, Utasikia wanaita Agano la Kale. Utasikia haya maneno yanazunguka hivi sasa kwa makafiri, Agano la Kale. Kuna Bible, yani Biblia inaitwa Agano la Kale, wanaikusudia ni Taurat, ndio Agano la Kale. Au wakati mwingine wanatumia al-asfaru al-qadima, vitabu vya kale, pia wanaita hivyo. Kwa hiyo Agano la Kale, vitabu vya kale, makusudio yao ni Taurati. Kadhalika wakisema wayutliquna ala al-injil, na wanaiita Injil asfaru al-ahdi al-jadida, vitabu vya Agano Jipya. Wana Agano la Kale na Agano Jipya. Agano Jipya wakiwa wanakusudia ni Injil. Hadha fi istilahihim, hili linapatikana katika matumizi ya lugha zao hivi sasa makafiri au Mayahudi na Manasara waliopo sasa wakiwa wanatumia Bible, wakisema al-ahdu al-qadim wanaikusudia Taurat, wakisema al-ahdu al-jadid wanakusudia Injili. Wahuma kitabani adhimani, sisi Waislamu tunatakiwa kuelewa Taurat na Injil hivi ni vitabu viwili, tena ni vitabu vitukufu sana. Anzalahuma Allahu ala nabiyaini karimaini, Allah ameviteremsha juu ya mitume wawili tena watukufu katika orodha ya manabii wote. Hawa Musa na Isa wamo katika ulul azmi min ar-rusul, huma Musa wa Isa alayhim assalam, la siyama at-Taurat, hasa hasa hichi kitabu cha Taurat hichi ndio kitukufu zaidi kuliko Injili. Fa innaha kitabun adhimun, kwa hakika hiko ni kitabu kitukufu sana. Wal injilu, na hiki kitabu cha Injil, mukammilun laha wa musaddiqun laha, ni kitabu kilichokuja kukamilisha Taurati na kitabu kilichokuja kusadikisha Taurati. Kazi ya Injil sio kuleta sheria mpya, sheria zilikuja katika Taurati. Sasa alipokuja Nabii Isa, kuna mambo yalikuja kukamilishwa ndani ya Injil ambayo katika Taurati hayakukamilika. Kadhalika kuja kusadikisha kwamba kile kitabu cha Taurati ni kitabu cha Mungu na Musa alayhi salatu wassalam ni nabii wa Mungu. Kwa hivyo kile kitabu kikaja na hoja au maneno ambayo yanasadikisha kwamba Taurati iliyotangulia ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walidhalik, na kwa sababu hiyo summu bi ahli alkitabi, ndiyo Mayahudi na Manasara wakaitwa kwamba ni ahlul kitabi, watu waliopewa kitabu. Farqan bainahum wa baina ghairihim, kwa lengo la kutofautisha baina yao wao na wengine, mimman, katika watu ambao laisa lahum kitabun, hawana kitabu chochote. Kwa hivyo baadhi ya wakati tutakuta hukumu katika Uislamu zinawahusu hawa ahlul kitabi peke yao, pamoja na kwamba wao ni makafiri vile vile, lakini kwa wao kutakuwa na hukumu khas kwa sababu ya wao waliteremshiwa kitabu, ili watofautiane wao na makafiri wengine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mfano ameturuhusu sisi Waislamu kuoa wanawake katika ahlul kitabi. Si ruhusa Muislamu kuoa mwanamke kafiri yoyote awaye, akiwa hayumo katika Mayahudi na Manasara, si ruhusa kumuoa. Lakini akiwemo katika ahlul kitabi, Mayahudi na Manasara, ruhusa kumuoa. Hii ni kutofautisha baina yao Mayahudi na Manasara wa baina ghairihim, na baina ya wale wa makafiri wengine. Kuna hukumu mbalimbali zinatofautiana hapa baina yao na makafiri wengine vile vile. Kadhalika akisema hapa al-ummiyuna. Al-ummiyuna ni nani? Ahlul kitabi tushafahamu ni Mayahudi na Manasara, na sababu ya kuitwa ahlul kitabi ni kwamba hawa walipewa Taurati, hawa walipewa Injili. Sasa hawa al-ummiyuna falmuradu bihim, makusudio yao hawa ni al-arab, ni wale Waarabu, alladhina, wale ambao la yadinuna bidiyanataini, ambao hawafuati, la yadinuna, hawaabudu, hawafuati, bidiyanataini, kwa hizi dini mbili, yani hawamo katika dini ya Mayahudi wala hawamo katika dini ya Manasara. Summu bil ummiyina, wao hawa wakaitwa kwa jina hili al ummiyina, jamu ummiyin. Ummiyina katika lugha ya Kiarabu ni jamu ya ummi. Ummi anakuwa ni mmoja, ummiyina wanakuwa ni wengi. Nisbatun ila al-um, na katika lugha ya Kiarabu hii inakuwa ni nisba, kunasibishwa kwenye um.
Kuna kitu katika lugha ya Kiarabu kinaitwa ya unisba, yeye ya kunasibisha. Mathalan huyu ni tutataka kusema Mzanzibari, kwa Kiarabu tutasema Azinjibariyu, mwisho tunaweka ya ambayo yamnasibisha kwenye ule Uzanzibari. At-Tanzaniyu. Kadhalika hapa aitwa al-ummiyu, nisbatun ila al-um, anasibishwa kwenye neno um. Na akiitwa mtu ummiyu katika lugha ya Kiarabu, al-ummiyu huwa alladhi la yaqra'u wa la yaktub, maana yake ni mtu ambaye hajui kusoma wala hajui kuandika, ndio aitwa hivyo al-ummiyu, hajui kusoma wala hajui kuandika. Fa innahum, kwa hakika wao Waarabu, qaumun la yaqrauna, ni watu ambao walikuwa hawasomi chochote, wala yaktubuna, wala hawaandiki chochote, fil ghalibi, kikawaida. Haimaanishi kwamba huwezi kumkuta mtu kati yao anajua kusoma na kuandika, haimaanishi hivyo. Uweze ukapata mmoja mmoja ambaye amejifunza kusoma na kuandika, lakini ile jamii fil ghalibi, kikawaida huwa haisomi. Walikuwa wao ni watu wa mabiashara na mifugo, hawasomi wala hawaandiki. Sasa na hukumu za kisheria, al-ahkamu tataallaqu bil aghlabi, hukumu za kisheria huwa zinafungamanishwa na ule uwingi, vile mara nyingi jambo linavyokuwa ndivyo hukumu ya kisheria huwa inakuja hivyo. Kwa hivyo, kwa vile wengi kati yao ndio hawasomi na hawaandiki, hata wale wachache wakaponzwa na hawa wengi nao, yani ile jamii yote ikaitwa hivyo. Tunafahamiana vizuri? Yani hawa wachache ambao labda watakuwa wanajua kusoma au kuandika wakaponzwa na wale wengi ambao hawajui kusoma na kuandika, wote jamii ile wakaitwa al-ummiyuna, watu wasiojua kusoma na wala wasiojua kuandika. Walaysa indahum kitabun, na watu hawa hakuna kwao wao kitabu, kabla nuzuli alqurani, kabla ya kuteremka Qurani. Jamii ile ya Waarabu wao hawakuteremshiwa kitabu chochote. Falidhalika summu bil ummiyina, kwa sababu hiyo ndio wakaitwa wao ummiyina, mijitu isiyojua kusoma wala kuandika. Kama qala taala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu mtukufu, huwa alladhi, yeye Allah ndiye ambaye ba'atha fil ummiyina, amempeleka kwa watu ambao wanaitwa ummiyina, al-ummiyina, yani wasiojua kusoma wala wasiojua kuandika. Kwenye Qur'ani wameitwa hivyo. Allah akawapelekea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema huwa alladhi, yeye ndiye ambaye ba'atha fil ummiyina, amempeleka kwa wale wasiojua kitu, rasulan, amempeleka mtume, minhum, mtume huyo anatokana na wao vile vile, yani mtume huyo anatoka katika jamii ya watu hao wasiojua kusoma wala wasiojua kuandika vile vile. Wa kama qala taala, na kama alivyosema Mwenyezi Mungu mtukufu, wama atainahum, na wala sisi hatukuwapa wao, hawa Waarabu hawa Makureishi hawa waliopelekewa Nabii Muhammad ambaye ametoka kwao, Allah anakataa, wama atainahum, na wala sisi hatukuwapa wao, min kutubin, vitabu vyovyote, yadrusunaha, wakawa wanavisoma kabla yako wewe Muhammad, hatukuwapa kitabu chochote hawa, hawajui kusoma walikuwa. Wama arsalna ilaihim, na wala hatukutuma kwa wao, kablaka, kabla yako wewe, min nadhirin, muonyaji yoyote. Ni jamii ambayo ilikuwa haina mtume yoyote wala haina kitabu chochote. Inasemwa ilikuwa inapokea mila ya Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, kwa sababu hiki ni kizazi cha Nabii Ismail. Kwa hivyo kile kizazi baada ya kizazi mila ile inaendelea ya Nabii Ibrahim. Baadaye watu wakaichafua wakaharibu. Ndio maana utakuta Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anakuwa ameikuta tawaf, baadhi ya athar ambazo za mila ya Nabii Ibrahim. Alikuta haji Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kabla ya kuwa mtume aliwahi kufanya haji. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kufanya haji katika zama hizo za jahiliya, kwa sababu ile mila ya Nabii Ibrahim ilikuwa ipo inajulikana. Baadhi ya watu walikuwa wakifuata na wengine wakaifuati, na hawa wakaichafua. Tawafu ikawa inafanywa ovyo ovyo, watu wanafanya tawafu uchi na kupiga makofi na miunzi, kama Mwenyezi Mungu anavyosema, wama kana salatuhum inda albaiti illa mukaan wa tasdiya, haikuwa swala yao ibada yao wanayoifanya kwenye Alkaaba isipokuwa ni kupiga makofi na kupiga miunzi. Kwa hivyo Watu hawa Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama arsalna ilayhim qablaka min nadhir, hatukuwapelekea kabla yako mtume yoyote. Waqala ta'ala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, litundhira qauman, tumekuteremshia kitabu na tumekutuma wewe Muhammad ili ukawaonye watu, ma undhira abauhum, watu ambao hawakuonywa baba zao, fahum ghafilun, kwa hivyo wao ikawa sasa ni watu walioghafilika kabisa, wapo katika maghafiliko, hawana maamrisho wala hawana makatazo, kwa sababu ma undhira abauhum, hakupelekwa mtume kwa baba zao, hawakuonywa baba zao, fahum ghafilun, kwa hivyo hao wakawa ni katika grupu la watu walioghafilika. Fahadha maana al-ummiyina, hii ndiyo maana ya kusemwa hawa ni ummiyina, maana yake wasiojua kusoma wala wasiojua kuandika. Isitoshe, wawasafa nabiyahu sallallahu alayhi wasallam biannahu ummiyun, na Allah mtukufu akamsifu nabii wake mtume wake Muhammad kwamba yeye vile vile ni ummiyun. Allah anamsifu mtume wake hajui kusoma wala hajui kuandika. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, alladhina, wale ambao yattabi'una, wanamfuata, arrasula, yule mtume, annabiya al-ummiya, ambaye ni nabii asiyejua kusoma wala kuandika, alladhi, nabii ambaye yajidunahu maktuban indahum, wanamkuta nabii huyo ameandikwa kwao wao, Mayahudi na Manasara ambao watamfuata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabii ambaye ummi, hajui kusoma wala hajui kuandika, nabii huyo wanamkuta maktuban indahum, ameandikwa kwao wao, fi Taurati wal Injili, katika Taurati na Injili. Watakaoisoma Taurati safi ambayo haikubadilishwa watakuta habari za Nabii Muhammad, na watakaosoma Injili safi ambayo haikubadilishwa watakuta habari za Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema yaamuruhum, mtume huyu amekuja sasa anawaamrisha wao bil ma'rufi, kwa kutenda mema, wayanhahum, na anawakataza wao anil munkari, kutokana na mambo mabaya. Sasa Sheikh Fauzan anamaliza kwa kusema, kwa vile aya hii imesema Mtume Muhammad ni annabiya al-ummiya, ni nabii asiyejua kusoma wala asiyejua kuandika, fakaunuhu ummiyan, kule kuwa kwake hajui kusoma wala kuandika, la yaqra'u wala yaktub, hasomi wala haandiki. Alafu wajaa bihadha alkitabi alazim, na amekuja na hichi kitabu kitukufu ambacho kimejaa elimu pevu. Hapa pana mambo ya kuzingatia. Huyu tunaambiwa hajui kusoma wala hajui kuandika, kaja na kitabu sheria za ulimwengu ambazo watu wamekuwa wamegraduate, wameonekana ni wasomi ulimwenguni kwa kupitia kitabu anachokifundisha huyo ambaye hajui kusoma wala kuandika. Hapa pana muujiza mkubwa hapa. Huyu hajui kusoma wala kuandika, mbona anatoa mafundisho yaliyoeneza amani ulimwenguni? Ndio Sheikh anasema wajaa bihadha alkitabi alazim, kisha akaja na kitabu kikubwa kama hichi, dalilun ala sidqi risalatihi, hii ni dalili juu ya ukweli wa utume wake Nabii Muhammad, kwamba huyu ni mtume kweli, tunamjua hapa, hajasoma wala hajajifunza popote, mbona leo anakuja na mafundisho kama haya? Haya mafundisho anayapata kutoka Mwenyezi Mungu haya. Wa fi dhalika mu'jizatun lahu, na katika hilo ni muujiza kwake yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika muujiza wake ni kuwa yeye hajui kusoma wala kuandika, kisha kaja na mafundisho makubwa kama mafundisho ya Qur'anul Karim. Fal arabu ummiyuna wa nabiyuhum ummiyun. Anamaliza kwa kusema hao Waarabu wao ni ummiyuna, hawajui kusoma wala kuandika, walikuwa hivyo. Wa nabiyuhum ummiyun, na mtume wao waliotumiwa alikuwa ni ummiyun, hajui kusoma wala kuandika. Hii ni utangulizi tu, anaanza kuzivuta fikra zetu ili tufahamu kwanza mazingira yalikuwaje huko nyuma, ili tukianza kutaja hayo mambo tuwe tunajua thamani yake na uzito wake. Na mambo haya insha Allah, kila kabla ya kuanza darsa yetu ya kitabu cha fiqhi tutakuwa tunapitia kwanza kidogo, kisha baada ya hapo ndio tunaingia katika darsa ya fiqhi insha Allah taala.